Nyalandu ni mtu jasiri. Nyalandu nilimfahamu hata kabla hajawa mbunge. Nyalandu mwaka 2000 ninakumbuka jimbo la Singida Kaskazini alikuwepo mbunge mmoja alikuwa anaitwa, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Joseph Monko. Joseph Monko ndio alikuwa mbunge wa Singida Kaskazini kwa muda mrefu. Yule baba alifariki. Alipofariki uchaguzi mdogo karudiwa, akachaguliwa jamaa mmoja anaitwa Joram Alute. Alute ndio akaja akashindwa kwenye kura ya maoni na Lazaro Nyalandu. Lazaro hata kabla hajawa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, alitoa msaada mkubwa sana kwa wazazi. Kipindi hicho elimu ya sekondari ilikuwa ni ada. Kwa hiyo alitoa msaada mkubwa sana kwa watoto, maana ni jirani yangu mimi, kutoka pale Katesh kwenda Singida ni karibu sana, na mimi makazi yangu sehemu nyingi nilikuwa nazunguka sana maeneo ya Singida, Irongero, Kijota, Mtinko, Meria, Msange, Sagara, kote mpaka huku Mkamu kwa marehemu Joseph Monko nilikuwa nazunguka kote, kwa nilikuwa nafahamu. Lakini sasa nikwambie kwamba kipindi hicho Nyalandu kabla hajawa mbunge aliweza kuwasaidia wanafunzi, wazazi ambao walishindwa kulipa ada, hasa wale ambao wasiojiweza. Alilipa sio ada tu, alilipa, alinunua mpaka uniform, nguo za watoto, hakuacha kitu chochote. Maana mara nyingi mtu anasema nalipa ada, lakini uniform mnunulieni, yeye alinunua mpaka uniform. Fikiria, alikuwa kijana mdogo sana, ametoka zake Marekani kwenye masomo na nini, Na akiwa kiongozi, imeanzia mbali.
Kwa hiyo historia yake ilianzia mbali.
Kwa hiyo swala la Nyalandu watu wanaweza wakaona kwa msaada aliotoa hapa Lucky Vincent. Lucky Vincent ni sehemu ya mambo mazuri na makuu ambayo Lazaro Nyalandu amewafanyia wananchi na wa Tanzania, hasa wa jimbo lake la Singida na mkoa mzima wa Singida, na amefanya mambo makubwa sana. Ni mtu mwenye roho ya huruma, tuzungumze ukweli. Lazaro ana roho ya upendo, ana roho ya huruma, ana utu moyoni. Na pengine Lazaro ana sio, ninashangaa ndugu zangu wana CCM wanapozungumza. Lazaro pengine natamani kuona siku moja anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sifa alionayo. Hiyo sifa anastahili kuwa nayo. Pamoja na watu wengine, lakini na yeye ni mmoja wa watu wenye sifa ya kuwa viongozi wa nchi, viongozi wenye huruma, viongozi wenye upendo, viongozi wenye kuwaunganisha Watanzania na kujiona wamoja, mwenye hofu ya Mungu. Huyu ndio Lazaro Nyalandu ninayemfahamu. Na mimi nimwambie Lazaro Nyalandu asikatishwe tamaa na kelele za wanasiasa, aendelee kusonga mbele kuipigania Watanzania na kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji. Ninaamini kwamba hata sasa hivi tunavyozungumza, kwa namna moja ama nyingine, atakuwa na mkono wake kwenye suala hili la Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni jirani yake na kaka yake, kwamba baada ya kutoka hospitali Nairobi, pengine huko anapoenda atatoa msaada mkubwa sana. Ni mtu anayejulikana, ni mtu mwenye kuunganisha, mwenye kujenga mazingira rafiki na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo naamini huyu ndio.